Mchezo katika mpira dakika 90 huwezi kukosa nafasi ya kupata kushinda. Kwa hiyo nafasi walioipata wameweza kuitumia, wamepata goli. Na sisi tulipata nafasi lakini hatukuweza kuzitumia, lakini hatujakata tamaa. Na imani kuna michezo mingine mbele ambayo imebakia. Na imani tutapata nafasi na tutashinda pia. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yameweza kutokea katika siku hii ya leo.
Bwana, kutokana na ushindani wa ligi uliokuwepo, mnajiona mkifikia malengo yenu msimu huu?
Mimi naamini malengo bado tunayo, ila kilichokuwepo tu kwamba bado mechi ziko nyingi na tunajipanga. Na ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu. Kama hujajipanga vizuri unaweza ukajikuta malengo yako usiweze kuyafikia. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutafikia malengo yetu.
Kuna kipindi ulikuwa unakaa benchi, pengine kwa sasa hivi unaahidi nini sasa mashabiki wako?
Mimi naweza nikasema kwa timu ya Namungo, kwa mwalimu uwezo alioweza kufanya kusajili mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wote tuna uwezo. Kukaa nje sio kwamba hujui. Kukaa nje ni moja ya kuweza na wewe pia kuweza kuona wenzako wanavyocheza ukajifunza, ili nao ukiingia na wewe uweze kucheza vizuri, kuweza kuisaidia timu. Mimi naamini tupo hapa wote kwa ajili ya Namungo, kwa kuisaidia Namungo na kuifikisha katika malengo ambayo tuliweza kujipangia au matarajio yetu.